Umeinuliwa juu. Yesu, Hosana. Hosana juu mbinguni, duniani we amani. Umeinuliwa juu. Hey. Yesu. Hosana tena.
Chagua kushikamana na Bwana. Kwa nini nakueleza habari ya kuchagua kushikamana na Bwana? Nitakuonyesha faida zake kidogo. Tunapozungumza juu ya kushikamana na Bwana, hatuzungumzi juu ya kumtumikia Bwana. Hatuzungumzi juu ya kutii sauti yake. Unaweza ukatii sauti yake, lakini haushikamani naye. Unisikilize. Unaweza ukatii sauti yake, lakini haushikamani naye. Wale wanaofahamu Mungu wetu ni Mungu wa upendo sana. Anaweza kumuonya kila mtu. Kuna wakati anaweza akamuokoa kila mtu kutoka kwenye hatari. Hata yule unayetamani afe, lakini Mungu anaweza akamuokoa. Unisikilize. Wachawi wanaweza wakaelewa vizuri. Kuna maeneo wakitaka kwenda, Mungu anaweza akawakatalia akasema msiende hapo, msiende hapo, msiende hapo. Na anawaambia kabisa kwa nini msiende? Kwa sababu huyo ni mtu wangu. Kama mtaenda hapo hamtatoka salama, hamtatoka salama. Na wachawi wakatii kabisa kwamba tusije tukaenda hapo kwa sababu kitakachotukuta ni kibaya. Na wakageuza wasiendelee na safari yao. Wametii sauti ya Mungu, lakini haina maana wanashikamana na Mungu. Umenielewa ninachosema? Kuna mtu ameanza kunielewa sasa. Ametii sauti ya Mungu, lakini haina maana anashikamana na Mungu. Na ndio maana kuna watu wengine ambao hawajaokoka, Mungu anapotaka kuwaepusha na jambo baya watakalokutana nalo, anaweza kuwaletea ndoto, anaweza akawashtua. Yaani mtu anakuambia nilikuwa nakosa tu amani kwamba nisipande hilo gari, nikakosa amani, nikasumbuka sana, nikaamua kutopanda hilo gari. Anasema machale yakanicheza, lakini sio machale, ni Mungu ameamua kumsaidia asije akakutana na jambo baya, lakini hajaokoka kabisa. Na yule mtu akatii ile hali aliyosikia moyoni mwake na akashindwa kwenda. Hiyo haina maana kwamba anashikamana na Bwana. Kushikamana na Bwana ni kitu kingine kabisa. Kwa hiyo unaweza ukatii sauti yake, lakini bado hujashikamana na Bwana. Kwa sababu kuna maeneo ukifika hautaweza kumtii. Kuna maeneo una wengine saa nyingine umetii, lakini umetii ni kwa kubahatisha. Hasa mimi nakufundisha kitu kinaitwa jifunze kuchagua au chagua kushikamana na Bwana. Fungua Biblia yako kile kitabu, kama unaandika andika Kumbukumbu la Torati ile sura ya 30 mstari wa 19 mpaka wa 20, alafu andika na Matendo ya Mitume 17 mstari wa 28. Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 19 mpaka wa 20 na Matendo ya Mitume ile sura ya 17 mstari wa 28. Kumbukumbu la Torati. Haya, Bwana Yesu asifiwe. Haya, Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 19 mpaka wa 20, lakini Matendo ya Mitume 17 mstari wa 28. Naanza na Kumbukumbu la Torati, naomba unisikilize kwa makini. Neno la Mungu linasema, nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako, kumpenda Bwana Mungu wako, kutii sauti yake na kushikamana naye, kwani hiyo ndiyo uzima wako na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi Bwana aliyowapia baba zako Ibrahimu na Isaka na Yakobo, kwa kuwa atawapa. Ibrahimu na Isaka na Yakobo, kuwa atawapa. Matendo ya Mitume ile sura ya 17. Matendo ya Mitume sura ya 17 ule mstari wa 28. Matendo ya Mitume sura ya 17 Mstari wa 28, neno la Mungu linasema 17:28, neno la Mungu linasema, kwa maana ndani yake yeye tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu, kama vile mmoja wenu mtunga mashairi alivyosema, maana sisi sote tu wazao wake. Narudia, kwa maana ndani yake yeye tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu, kama vile mmoja wenu mtunga mashairi alivyosema, maana sisi sote tu wazao wake. Haleluya. Nikirudi kwenye kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati, utagundua ni wakati Mungu anawapa taifa lake maagizo, Israeli, na alikuwa anawapa maagizo kupitia kinywa cha Musa. Na katika maagizo ule mstari wa 19 anasema, nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo. Maana yake mbingu na nchi zishuhudie, ziandike ushuhuda wa neno hili ninalowaambia. Anasema nazishuhudiza mbingu na nchi. Maana yake mbingu na nchi ziandike kumbukumbu, ziweke kumbukumbu kwa hiki nitakachokisema, kwamba ndivyo kilivyo na ndivyo kitakavyokuwa milele. Na unajua Yesu alipokuja akasema hakuna hata nukta moja ya neno ambalo Mungu alilisema itakayobadilishwa, lazima itimie. Hasa angalia, Mungu anawaambia nazishuhudiza mbingu. Nazishuhudiza maana yake mbingu zinaletwa kuwa shahidi, mbingu na nchi ziwe mashahidi wa hiki ninachowaambia, na ziandike huu ushuhuda ambao kila mtu atakayefanya hiki ninachosema, mbingu zitakuwa zinakumbuka kwamba Bwana aliwahi kusema. Kwa hiyo mtu atakapotembea kwenye hicho nilichosema, mbingu zitakuwa zinasema hili jambo liliwahi kusemwa na Bwana katika vizazi na vizazi vilivyopita. Hili neno linaishi katika mbingu na katika ardhi. Kwa hiyo mbingu zitakumbuka, mbingu zitakuwa na cha kufanya zitakapomuona huyu mtu anafanya vile Mungu alivyowahi kusema. Kwa nini? Kwa sababu wakati Mungu anasema, mbingu ziliitwa na nchi ikaitwa, vikawa ushuhuda, vikaandika ushuhuda, zikaandika kumbukumbu, zikashuhudia lile tukio. Ndio maana Bwana anasema nazishuhudiza mbingu na nchi hivi leo. Haleluya. Anashuhudiza nini? Anasema nazishuhudiza kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti. Yaani mbele yako kuna uzima na kuna mauti. Unisikilize. Mungu anasema nimekuwekea, sio shetani ameweka. Kumbuka, anasema Mungu, nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, alafu baraka na laana. Alafu anakuambia basi chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Chagua uzima. Kwa nini Mungu asiseme tu kuanzia leo nataka uwe mzima? Kwa nini Mungu asiamuru tu? Kwa nini anasema chagua? Ni namna alivyotuumba. Mungu alipotuumba hakutuumba tuwe kama maroboti. Alituumba ndani yetu akaweka kitu kinaitwa uwezo wa kufanya maamuzi ya kumpenda au kutompenda. Lakini akaweka ndani yetu hisia, akaweka ndani yetu ufahamu kwamba sisi tuna uwezo wa kuchagua kumwamini Mungu au kutomwamini. Ndivyo Mungu alituumba. Na Mungu anapotaka tumfuate huwa haji kulazimisha kwamba kuanzia leo nifuate. Hapana. Anakupa ushauri, anakufundisha, anaweza akakuonya, anaweza akakufundisha ili wewe ufanye maamuzi. Mungu hatakulazimisha. Unanielewa mtu wa Mungu? Kwa hiyo anamwambia chagua, na hapa ndipo unajifunza the power of choice, nguvu ya kuchagua. Na katika eneo unaweza ukauliza, kwa nini shetani anapambana sana na moyo wako?
Anapambana sana na moyo wako kuliko hata roho yako, kwa sababu anajua uwezo wa kuchagua uko ndani ya moyo wako. Ufahamu, utashi, hisia ziko ndani ya moyo wako. Kwa hiyo akiukamata moyo wako, maana yake utajikuta unachagua mapendekezo yake, kwa sababu shetani anachofanya ni kuleta mapendekezo kwenye maisha yako ili wewe uweze kuchagua. Ukishachagua, kwa sababu yeye hawezi kwenda kuharibu moja kwa moja bila kushirikiana na wewe. Shetani hawezi kuharibu maisha yako moja kwa moja bila kushirikiana na wewe, kwa sababu lazima ashirikiane na wewe ili apate pa kuingilia, apate mahali pa kupita. Hana mahali pa kupita, maisha yako hayataharibika. Kwa hiyo lazima akuletee mapendekezo ambayo wewe utaamua kuchagua ili apate mahali pa kupita. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anamwambia chagua uzima. Anawaambia ili taifa, chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Lakini anazungumza ule mstari wa 20, kumpenda Bwana Mungu wako namba 1, kutii sauti yake namba 2, na namba 3 anasema na kushikamana naye, kwani hiyo ndio uzima wako. Kwa hiyo anaposema chagua uzima, haina maana useme kuanzia leo nimechagua uzima. Kuchagua uzima maana yake nini? Maana yake ni hii, umpende Bwana Mungu wako, namba 1. Namba 2, utii sauti yake. Usiishie hapo kwamba nimempenda Mungu, nimetii sauti yake. Namba 3, ushikamane naye. Sema kushikamana naye. Haleluya. Anasema ushikamane naye. Ukifanya hayo mambo matatu, anasema hiyo ndiyo itakuwa uzima wako. Lakini ukiishia tu kwamba ninampenda Mungu, unakuja ibadani, unasema ninampenda Mungu, ninampenda Mungu, unamtumikia, unahubiri, unaimba, unafundisha kama mimi, unaishia kusema ninampenda Mungu, lakini hujaamua kutii sauti yake, hujachagua kushikamana naye, bado kuna vitu vitapungua kwenye maisha yako. Kwa sababu kila ninachokizungumza hapo kina nguvu. Kumpenda Mungu, Bwana Mungu wako, kuna nguvu na kuna faida zake nyingi sana. Lakini pili, kutii sauti yake kuna faida zake nyingi sana. Lakini kushikamana naye kuna faida zake pia. Kwa hiyo sasa kipengele tunachojifunza kwenye ibada hii ni kile cha mwisho, kushikamana. Haleluya. Bwana asifiwe. Anasema ukifanikiwa kuyafanya hayo, hayo ndiyo yatakuwa uzima wako. Hayo ndiyo yatakuwa uzima. Nilipokuwa ninasoma hili neno la Mungu nikashangaa sana. Kumbe naweza nikachagua kuhubiri, lakini kama simpendi Mungu, kuhubiri kwangu ni bure. Unanielewa ninachosema? Naweza nikachagua kufanya kila kitu, lakini kama huko ni hicho ninachofanya hakisukumwi na upendo wa Mungu, hicho kitu ni bure, hakitaniletea uzima. Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo tunaangalia habari ya kushikamana na Mungu. Na unisikilize mtu wa Mungu, kushikamana na Mungu. Unajua kutii sauti ya Mungu, anaweza akaja hapa mchungaji akasema Mungu ameniambia kuanzia sasa mfanye 1 2 3 1 2 3, na ukatii, si ndio? Unapotii unatii sauti ya Mungu, wala sio sauti ya mchungaji, kwa sababu mchungaji amesema Mungu amefanya nini? Ameniambia. Kwa hiyo unatii kile Mungu alichosema. Sasa unaweza ukatii na ukafanya, na ni kwa sababu anampenda mchungaji wake. Unanielewa vizuri? Na mwingine anatii kwamba mchungaji asije akajisikia vibaya, atakapoona sijafanya mchungaji atajisikiaje? Kwa hiyo kiukweli sio kwamba huyo Mungu ambaye mchungaji anamsema anamjua. Yeye hamjui, hajuani na Mungu, yeye anajuana na mchungaji wake. Na watu wako wa namna hiyo. Unisikilize mtu wa Mungu, unaweza ukajuana na mtumishi lakini hujuani na nani? Na Mungu aliye hai. Sasa unisikilize, kushikamana na Mungu maana yake umemfahamu huyo Mungu, Na umeamua kuishi naye, kwenda naye, uko tayari kukaa naye, unisikilize, kukaa na Mungu. Habari inayokuambia ya kushikamana na Mungu sio kufanya cha Mungu. Kukaa na Mungu, kwenda naye, kuwa tayari kuishi naye siku zote, masaa yote, sekunde zote, dakika zote, uko na Mungu aliye hai. Unisikilize, kushikamana na Mungu kwamba mimi nimeamua kutembea na Mungu, kuishi naye. Nikiwa nyumbani niko naye, nikiwa kazini niko naye, nikiwa nasafiri niko naye, nikiwa nimelala niko naye, nikiwa natembea niko naye, nikiwa mahali niko naye. Maana yake uko na Mungu 24 hours, masaa 24, sekunde zote umeshikamana na Mungu. Yaani ukichunguzwa kwenye mawazo yako, wanakuta Mungu kwenye mawazo, wanamkuta Mungu kwenye kinywa chako. Kila mahali, kazini, mahali popote upo, Mungu yuko kinywani, yuko kwenye mawazo. Yaani umeshikamana naye. Mnanielewa nachosema? Umeanza kunielewa kushikamana na Mungu? Kwa mfano, unaweza ukawa mtumishi. Hii mtanielewa. Ukawa mtumishi ukasema, yani kuna ukitaka ujue kwamba wewe ni unamtumikia Mungu lakini hujashikamana naye, dalili mojawapo ni hii. Unasoma Biblia siku unaenda kuhubiri. Unanielewa? Unafunga na kuomba siku unaambiwa kesho ndio semina au kesho ni ibada. Utafanya mkesha wa maombi kwa sababu una mahitaji unayataka kwa Mungu. Utaenda kuomba kwa sababu mtoto wako anaumwa. Lakini aliyeshikamana na Mungu, unaweza ukamwambia kwa nini umeenda kuomba? Haombi kwa sababu anahitaji kitu kwa Mungu. Maombi ni maisha yake. Haendi kwenye mkesha kwa sababu anaenda kwenye huduma. Mikesha ni sehemu ya maisha yake. Kwa nini? Kwa sababu yeye na Mungu wameshikamana. Hafanyi lolote analolipenda yeye. Kila analotaka kulifanya lazima aulize kwanza, huku ninakokwenda ni sawa au sio sawa? Siendi peke yangu, naenda na wewe. Unanielewa nachosema? Unanielewa nachosema? Ukimkuta binti aliyeshikamana na Mungu, hata umpe lift kwenye gari, hata umuonge fedha, useme saizi ni maisha magumu sana, dada atakuwa anapitia mambo magumu, kwa hiyo unamwambia ngoja nianze kumrubuni kwa hela, chukua 10,000 hii. Anaweza akawa ameshinda na njaa, lakini punde unapompa 10,000 namna hii, hiyo 10,000 haiko kwenye system ya Mungu. Kabla hajaipokea, taa nyekundu inawaka ndani yake. Wewe unampa tu kwa maneno mazuri nje na umejifunika umalaika. Unamwambia chukua hii hapa, kabla hujampa taa nyekundu inawaka ndani yake. Alafu anaweza akakwambia tu nashukuru, Mungu akubariki. Sio kwamba ana shida, ana shida, lakini yeye anamsikia Mungu kuliko shida alizo nazo. Haleluya. Ukiona mtu wa namna hiyo ameshikamana na Mungu, hata lale njaa. Huwezi kumrubuni kwa njaa anayolala nayo, huwezi kumrubuni kwa matatizo aliyo nayo, huwezi kumrubuni kwa shida alizo nazo. Ukitumia shida kama fimbo, utakuta ni kama vile hana shida, ni kama vile hakulala njaa. Kwa nini? Ameshikamana na Bwana. Haangalii chochote isipokuwa Bwana. Na hiki kipengele cha tatu ndicho ambacho adui anakiwinda sana. Atamwacha umtumikie Mungu lakini usishikamane naye, kwa sababu anajua faida ya kushikamana na Mungu. Hakuna aliyeshikamana. Unanielewa? Kushikamana na Mungu, Mungu na mtu wanakuwa kitu kimoja. Huyu mtu anakuwa ndani ya Mungu, Mungu ndani yake. Hawawezi kuachana. Hakuna muda atasema sasa ngoja kwanza niweke mambo ya Mungu pembeni, kwanza nivae sura ya kazi. Mwesikia hizo sauti?
Mtu anakuambia ngoja niweke mambo ya Mungu pembeni, kwanza nivae sura ya kazi. Umekwisha wewe. Aliyeshikamana na Mungu hamweki Mungu pembeni. Haijalishi mahali anapopita pana hatari kiasi gani, ataenda na Mungu aliye hai. Haijalishi anachokutana nacho ni kigumu kiasi gani, yeye na Mungu tu, yuko na Mungu tu. Hata kama majaribu yainuke, hata kama kutokee watu watakaopanga mbinu za kuhakikisha huyu mtu anamweka Mungu pembeni, haiwezekaniki. Yeye na Mungu wameshakuwa kitu kimoja. Na hii ndio habari nataka nikueleze kwa kifupi, tumalize tuende. Unanielewa mtu wa Mungu? Kushikamana na nani? Anasema ukishikamana na Mungu, huu ndio utakuwa uzima wako. Kwa hiyo faida ya kushikamana na Mungu, Mungu hafuatilii maisha yako peke yako, anafuatilia mpaka uzao, mpaka kizazi. Kwa sababu Mungu hataathiri maisha yako. Ule uzima atakaoachilia, anasema sio kwa ajili yako tu, na uzao wako, ili uwe hai wewe na uzao wako. Alafu sio kuishia kuwa hai tu, upate kukaa katika nchi. Kuna ahadi Mungu ameziweka kwenye neno lake, unisikilize. Utaishia kuzisoma, hautaziona zikiwa hai kama hujaamua kushikamana na Mungu aliye hai. Ukisoma kwenye neno la Mungu kuna ahadi ya kubarikiwa, kuna ahadi za afya, kuna ahadi za kiuchumi. Huwezi kuziona physically mpaka umeamua kushikamana na Mungu aliye hai. Anasema ukishikamana naye, si anasema yeye mwenyewe, anasema hivi, kwani hiyo ndiyo itakuwa uzima wako na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi Bwana aliyowapia baba zako Ibrahimu na Isaka na Yakobo kuwa atawapa. Unaposhikamana na Mungu, faida ya kwanza, uzima wake unakuwa juu ya maisha yako, unakuwa ndani ya maisha yako. Hiyo ndio faida nambari 1, uzima wake. Lakini licha ya uzima tu, ndani yake unakutana na kitu kinaitwa urithi, kurithi ahadi ambazo Mungu ameziweka katika neno lake. Huwezi kuzirithi zile ahadi kama hujaamua kushikamana naye. Unaweza ukasema, mwalimu, ninaomba sana Mungu anitokee. Sawa, lakini Mungu anataka ushikamane naye. Kuna vitu atakupa hata kama hujashikamana naye, atakupa. Kwa sababu si tu anakupa wewe, anaweza kuwapa hata wale walioko baa, anaweza kuwapa. Anaweza akanyesha mvua kwa waovu na wenye haki. Lakini kuna vitu viko kwa ajili ya walioshikamana naye tu. Shikamana naye, viko kwa ajili yao. Na ndio maana lazima ujifunze kushikamana na Mungu, kukaa na Mungu. Kwenye Matendo ya Mitume anasema ndani yake tunaishi, si ndio? Tunakwenda na kuwa na nini? Na kuwa na uhai wetu, ndani yake tunaishi. Maana yake unaposhikamana na Mungu, lazima chochote kinachohusu maisha yako kiwe kinaanzia ndani yake. Oh my God. Ngoja nirudie hapo. Unaposikia kushikamana na Mungu, maana yake chochote kinachohusu maisha yako kinatakiwa kianzie ndani yake. Ndio maana ndani yake tunaishi, maana yake ndani yake tunakuwa na maisha. Chochote kinachohusu maisha yako kianzie na yeye, kianzie na yeye. Kama kijana hujaoa, ndoa yako ianze ndani ya Mungu, yaani ianzie ndani ya Mungu, sio kwenye hisia zako binafsi. Kama binti hajaolewa, anataka kuolewa, ile ndoa ianzie ndani ya Mungu. Ndio maana umewahi kuuliza kwa nini saa nyingine wachungaji wanawasisitiza wakikuta wewe umeoa au umeolewa mkufunga ndoa, anawaambia barikini ndoa. Maana yake wanataka warudishe maisha yako ambao umeyatoa ndani ya Mungu, umekuwa nayo huko nje, yarudi, yaanzie ndani ya nani? Ndani yake tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu.
Kwa hiyo unaposhikamana na Mungu, uhai wako unafichwa ndani yake. Maisha yako yanafichwa ndani yake. Mtu anapopanga kupambana na wewe, maana yake atakayemkuta kwanza ni Mungu kabla hajakukuta wewe. Oh my God. Unisikilize. Mtu anapopanga vita au adui anapopanga vita na wewe, ikiwa umeshikamana na Mungu, anayekutana naye wa kwanza ni Mungu kabla ya kukukuta wewe. Na kama akikutana na Mungu, basi awe mbabe kuliko Mungu, ndipo atakapokukuta wewe na kukushambulia. Oh my God. Kuna vitu unasema sasa, mwalimu, mimi ninaomba sana, nimeokoka muda mrefu, kwa nini kuna mambo yananishambulia sana? Yaani wachawi wananiloga na logeka. Shikamana na Mungu aliye hai, ufichwe ndani ya Mungu. Nataka nikwambie, wewe huwezi kupigana vita. Adui kila siku ana mbinu mpya. Shetani anapambana usiku na mchana kuhakikisha anaimaliza hii dunia. Lakini nataka nikwambie, waliofichwa ndani ya Mungu atashindana, lakini hatashinda. Atapanga vita, lakini ataishia kusalenda, kwa sababu aliye upande wao ni mkuu, ni mkuu kuliko adui. Ndio maana kitu ambacho shetani atakuzuia sana ni kuhakikisha usishikamane na Mungu. Umseme Mungu mdomoni, umuongelee Mungu, lakini usishikamane naye. Na ndio maana unaweza kuona tuna Wakristo, ukitazama kwenye mawazo yao wako njia mbili. Unasema, mwalimu, nataka kuongea nini? Nataka nikueleze. Unajua, kwa mfano kama sasa ukienda makanisani, mambo ya uzinzi na uasherati ni kitu cha kawaida kabisa. Uzinzi na uasherati. Kwa nini shetani anaruhusu hicho kitu? Shetani anatumia hiyo silaha kuangamiza maisha ya vijana wenye mbegu ya Mungu ndani yao, kuangamiza maisha ya ndoa. Weka fuatilie leo, ukifuatilia ndoa nyingi ukute mwanaume ambaye amesimama kwa uaminifu au mwanamke aliyosimama kwa uaminifu, wote wamesimama wawili kwa uaminifu, ni chache mno. Wenye haki wanazidi kukoma katika ulimwengu, kwa sababu adui anajua watu wakiwavuruga vuruga, watu ni wako hivyo, wako kanisani wanakuwa na vimada, anafanya zinaa, anafanya uzinzi, na anakuja kanisani anakaa vizuri tu kanisani na hasikii shida yoyote. Na akitoka kanisani mwingine unaweza kukuta hata kwenye simu yake kuna message na hajazifuta, na ana mke na ana mume, lakini ana message za wanawake wengine na wanaume wengine. Kwa sababu hiyo imekuwa kama sio dhambi tena. Mabinti wazuri leo na wanafanya uasherati hata kabla ya ndoa. Vijana wazuri wanafanya uasherati. Sasa unafikiri kitu gani kinatafutwa? Na hawasikii shida. Kitu gani kinatafutwa? Kinachotafutwa ni wewe usishikamane na Mungu. Kwenye ibada wanampenda Mungu, wako tayari, wanajitoa kumtumikia Mungu, wanatoa sadaka zao, wanajenga kanisa, wanatoa sadaka zao kwa ajili ya semina na nini, na wengine wataleta na kuku na mtumishi yale kuku. Sasa mtumishi kula kuku haujashikamana na Mungu ni mbaya. Injili nyingine sio nzuri eti. Unaweza kuwazuia watu wasilete kuku. Lakini huu ndio ukweli, watu wa Mungu. Nikiwaambia uongo nitakuwa na wadanganya alafu mtakufa. Hii ndio kweli ya Mungu. Shikamana na Mungu. Na maamuzi ya kushikamana na Mungu sio ya kundi, ni ya wewe. Ni ya wewe. Ni ya wewe. Usije ukaona kundi au jirani yako au rafiki yako. Ni wewe. Ni wewe unaamua kushikamana na Mungu, kwa sababu shetani anapita kila mahali. Kwenye makundi yumo, kwenye maombi yumo, kwenye kuimba yumo, kwenye wahubiri yumo, kwa watumishi wa Mungu yumo. Kwa hiyo lazima uamue wewe kwamba mimi nimechagua kushikamana na Mungu, hata kama wengine wanalegea, lakini mimi nitakaza kushikamana na Mungu. Kama ni kufa na nife, lakini niwe na Bwana. Lazima uamue wewe. Lazima uamue wewe. Sawa mama, utakutana na mama wachungaji wengine wamechoka, wameshairisha safari ya kwenda mbinguni. Anakuambia mama uchungaji nao ni kazi kweli. Wachungaji wana kazi. Unajua kama hujawa mama mchungaji huwezi kuelewa, mpaka siku ukiwa mama mchungaji ndio utaelewa. Kuna vitu huwezi kuelewa.
Baba amejiamulia mambo yakaleta shida kidogo, nasikia mke wake ndiye atakuwa amemshauri. Yaani kila kitu kinaenda tu kwa mama. Kila kitu kwa mama. Baba wa watu amesafiri safiri sana, amechoka, kwa hiyo anajisikia mwili kuuma, ina maana mama amuombei. Yaani sijui unanielewa vizuri. Kila kitu kwa mama, kwa mama, kwa mama. Kwa anafika mahali kama hana Mungu anakata tamaa. Anakata tamaa. Ukiona mama mchungaji amesimama, bado unaweza ukamuona yuko kanisani anasema haleluya wapendwa nini? We usilete mchezo. Usilete mchezo. Usilete mchezo. Mimi nakueleza, nafahamu ninachokwambia. Tunafanya semina, tunafanya makongamano mikoa mbalimbali. Unakutana na mama wa watu anakufuata, nakwambia mtumishi niombee. Analia machozi mama. Anasema nilikuwa hivi nimekata tamaa kabisa kwamba bora mume wangu hata asingekuwa mchungaji. Lakini baada ya semina hii napata moyo tena wa kusonga mbele, niombee. Sasa unafikiri mama wa watu na mama mchungaji, unajua ndio wale wa mama ambao unatakiwa ufie na tai shingoni. Yaani kama vile mtumishi. Hutaki kueleza eleza. Leo umewahi kusikia mama mchungaji anasema hapa, anasema wapendwa, na mimi nina shida hapa, kuna mchawi kaniloga mguu, kwa naomba mniombee. Umewahi? Yeye anakufa nao chumbani kule, Mungu saidia, saidia. Awe kwa sababu akisema maana yake ameaibisha. Wangapi wananielewa ninachosema? Mnanielewa vizuri? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unasema mwalimu, kwa nini ulikuwa unataka kusema kushikamana na Mungu? Shikamana na Mungu. Kuna maeneo wanadamu watachoka kukutetea. Watachoka kukupa msaada. Kuna maeneo watu uliotegemea wakutie moyo watakuvunja moyo. Watu uliotegemea waseme endelea mbele watakuwa wa kwanza kukuvunja moyo. Watakusema vibaya, watanena mambo mabaya yanayokuhusu wewe. Unashangaa, unasema labda niache na kusali kwa sababu kila mtu ananiona kama mimi ni pepo, kama mimi vile ni shetani. Nani wa kunitia moyo tena? Nani wa kunisaidia? Sikiliza, shikamana na Mungu aliye hai. Yeye atakutia moyo mahali ambapo hakuna wa kukutia moyo. Yeye atakufariji mahali ambapo hakuna wa kukwambia pole. Yeye atakupigania mahali ambapo wanadamu hawawezi kukupigania. Huyo ndiye Mungu ninayekuambia asubuhi ya leo kwamba jifunze kumchagua yeye kuliko chochote. Haleluya. Ndani yake tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu. Nisikilize. Jambo la pili ambalo Mungu atalifanya kwenye maisha yako unaposhikamana naye, utukufu wake. Utukufu wake. Utukufu wake utakava kwenye maisha yako. Nikisema kukava mnanielewa. Utukufu wake utayafunika maisha yako. Na ukifanikiwa kushikamana na Mungu mpaka utukufu wake ukayafunika maisha yako, kuanzia hapo kila kitu kinaanza kubadilika. Kwa sababu kuna aina ya furaha ambayo huwezi kuipata kokote, iko ndani ya uwepo wa Mungu tu, iko ndani ya utukufu wa Mungu. Kuna amani ambayo huwezi kuipata mahali pengine popote, iko ndani ya utukufu wa Mungu, ndani ya utukufu wa Mungu. Unisikilize mtu wa Mungu, kuna raha ambayo pesa ukiwa nazo haziwezi kukupa. Ukiwa na elimu haiwezi kukupa hiyo raha. Iko ndani ya utukufu wa Mungu peke yake. Peke yake. Kule ndiko utakutana na mtu ambaye amefurahi kiasi ambacho machozi yanambubujika. Anakuambia furaha ninayosikia siwezi kuisimulia, ni ndani ya utukufu wa Mungu. Haiko kokote kule. Unaweza ukawa na cheo chochote kile ulicho nacho. Unaweza ukapata cheo chochote duniani.
Ukapata kazi yoyote, ukapata kiasi chochote cha fedha na mali na uchumi, lakini kama hujashikamana na Mungu, maisha yako hayawezi kuwa na furaha, kwa sababu utukufu wa Mungu hauko juu yako. Kafuatilie kwenye ndoa, kwenye mambo ya familia. Kuna watu walikuwa wanafikiri, wengine vijana walikuwa wanafikiri, yani nikioa kila kitu kitakuwa shwari. Alipooa akakutana na taarifa tofauti. Alipooa, kabla ya Mungu kutembelea ndoa yao, shetani akatembelea ndoa yao. Mgeni wa kwanza kuwa Mungu alikuwa shetani. Binti mmoja akasema, yani mimi nikiolewa, wow, siku ile nikivaa shela, wow, nakuwa na mme wangu na nini. Alipoolewa, yale matarajio yote hakuna hata moja. Zile ndoto alizokuwa naota anasema, yeah, yani nakaa pale nyumbani kwangu, yani natandika hivi na yani nyumba yetu itakuwa na amani. Mweze jirani yako ina amani sasa. Haleluya. Utukufu wa Mungu ukikosekana, na usije ukafikiri hawajaokoka, wameokoka, wameokoka, lakini lugha walizonazo huko ndani hazifanani hata na uokovu walionao. Utasikia mmoja, we. Yeah, huyo we ni nani? Kumbe anaita mke wake we. Koja nisikia we. Silete mchezo. Ukisikia umebadilishiwa jina la mke wangu unaitwa we. Jina la mume wangu unaitwa. Yaani mke wako haji kusema mume wangu, anaanza tu koja nisikiliza. Sijakusikiliza lile nililokuambia jana. Jamani, hata salamu tumeamkaje? Si tulikuwa wote, ni salamu ya nini? Huyo ni mke anaongea. Sijui unanielewa ninachosema. Hakuna raha, hakuna furaha. Unakutana na sentensi anakuambia sasa tumezaa watoto wanne, kwa hiyo tamwachia nani watoto? Umesikia hizo sentensi? Kisha sikia nitamwachia nani watoto? Yaani mambo ya sijui furaha ilishakufa, amani imekufa, upendo umekufa, imebaki watoto ndio wameshikilia. Yaani watoto ndio wamekaba ile. Yaani hapo hakuna hata neno la Mungu. Sio neno la Mungu linasema watoto. Watoto wangu. Ila nisingezaa watoto. Na kizazi chetu hiki hata kinasahau kiapo mapema tu. Aliapa hapa hata hatukumlazimisha, vaa pete hii. Lakini kesho kashasahau. Ameshabaki watoto, sio pete tena wala sio kiapo, watoto. Watu na watoto watano. Kwa hiyo watoto. Wengine mnacheka, yani naongea, usifikiri nimeyapanga kuongea, yanamsaidia mtu hapa. Unisikilize mama, usikate tamaa. Unaposikia ujumbe huu, chagua kushikamana na Mungu aliye hai. Yeye anarejeshaga furaha iliyokoma. Yeye anarejeshaga upendo uliopotea. Yeye anafufuaga vitu ambavyo ulishakata na tamaa kwamba hiki hakiwezi kuwepo tena, hiki hakiwezi kuinuka tena, hiki hakiwezi kurejea tena. Mungu anapoingia kazini, kila kilichokufa kinaanza kuwa hai, kila kilichopotea kinaanza kurejeshwa, kila kilichokatiwa tamaa kinainuka tena. Ndio maana nataka nikuambie, usikate tamaa, shikamana na Mungu. Linaweza kuweko giza leo kwenye maisha yako, lakini mapambazuko yanakuja. Usikate tamaa. Kwa hiyo utukufu unaleta furaha. Hebu soma Kutoka. Mstari wa 14, sio Musa, ni Mungu anajibu. Uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Mstari wa 15, naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami usituchukue kutoka hapa. Huyu ni Musa. Na unisikize kwa kifupi. Kuna maombi Musa alikuwa anaomba, alafu Mungu akamjibu akasema hivi, uso wangu utakwenda pamoja nawe. Na akamwambia, uso wangu utakapokuwa unaenda pamoja na wewe, Mimi nitakupa nini? Raha. Musa akasemaje? Uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue hapa, usitutoe hapa. Yaani maana yake siondoke hata hatua moja kutoka hapa kama uso wako haujaenda pamoja na mimi. Anasema uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa, usituchukue kutoka hapa. Tunasema mwalimu, kwani hapo alikuwa anamaanisha nini? Kumbuka Mungu alikuwa amekasirika kwenye Kutoka 32, walitengeneza ndama wana wa Israeli. Mungu akakasirika na akasema siwezi kuchukuliana na ninyi, ninyi waasi kweli, watu wenye shingo ngumu. Kutoka 33 ukianzia mstari wa kwanza utaangalia Mungu anamrudishia, anamwambia Musa, pamoja na kwamba umetubu, pamoja na kwamba umeomba rehema, anasema nitawapa Mperizi, nitawapa Mkanaani, nitawapa nani, nitawapa ile nchi, lakini mimi siendi na ninyi, namtuma malaika aende na ninyi. Mimi siendi na ninyi, ila malaika aende na ninyi. Sura ya 33 ukianzia mstari wa kwanza mpaka ule wa 7 utaona Mungu akisema. Musa aliposikia hiyo habari, ikawa habari mbaya kwamba twende na malaika, Mungu tusiende naye. Na Mungu ametoa sababu, nikiingia kati yenu nitawaua, ninyi ni wenye shingo ngumu, kwa hiyo siwezi kwenda na ninyi, mwende na malaika, mwende na malaika. Wewe ungesemaje? Mungu amesema ile ahadi niliyosema nitawapa, ila siendi na ninyi, nendeni na malaika. Wewe ungesemaje? Ha, afadhali kumbe hata malaika sinaenda naye tu, malaika tuende naye tu, hamna shida, malaika. Musa alijua shughuli iliyoko. Huwezi kutembea kwenye njia ya Bwana, unatembea tunasema ni mtelemko, tambalale kwa Yesu, tambalale, tambalale kwa Yesu, hakuna milima. Yes, kuna maeneo hakuna milima, lakini kuna maeneo kuna michongoma na miba. Usilete mchezo. Kuna maeneo kuna mawe yamechongwa namna hii na unatakiwa ukapite hapo hapo. Usilete mchezo. Kwa Musa alijua huwezi kutembea. Fuatilia wanaofanya biashara, fuatilia wanaofanya kazi maeneo mbalimbali, fuatilia waliopewa nafasi kwenye ofisi za serikali. Atembee kwenye njia ya Bwana. Anapotembea kwenye njia ya Bwana, cheki uone, cheki uone. Kuna vitu mifumo ya kiofisi inagoma kabisa kwamba sawa, Mungu anasema hivi, lakini mifumo iliyoko hapo inakataa. Unafanya unafika mahali unasema mimi siwezi kufanya hivi. Kila mtu anakuona kama wewe ni kikwazo, kama wewe ni adui. Na wengine hata wanatafuta namna ambayo wewe unaweza ukaondolewa hapo ili usio unazuia. Umewazuia sasa. Zile pesa walizokuwa wanapata kwa njia za uongo hazifiki kwao. Amekaa mtu anasema siwezi, siwezi, siwezi kufanya hili. Wote wanainuka kuwa maadui. Sio kazi nyepesi. Fikiria hujashikamana na Mungu, wanakuondoa kesho. Utalala usiku unaamka asubuhi, damu puani na mdomoni, wanasema high blood pressure. Pressure imetoka wapi? Kijana mdogo miaka 30. Atakuwa na msongo wa mawazo, kumbe wamemtengeneza. Wamempiga moja usingizini. Kaamka asubuhi, damu puani na mdomoni na masikioni. Kwa nini? Alikuwa kikwazo. Ndio maana lazima ushikamane na Mungu aliye hai. Ukishikamana na Mungu, Musa anasema no, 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 no. Hii habari ya kwenda na malaika hapana. Hapana. Malaika akiwepo, anaweza akawepo, lakini utukufu wa Bwana haupo. Ila malaika yupo. Unisikilize vizuri mtu wa Mungu. Nisikilize. Biblia inasema Musa akamuomba Mungu. Ulisema niwachukue hawa watu, hujaniambia wa kwenda naye, wakati Mungu alishamwambia utaenda na malaika. Akasema nifundishe njia zako basi, inawezekana tunakosea kwa sababu hatusijui njia zako. Nifundishe njia zako ili nipate kukujua, ili nipate neema. Neema. Kila nikikwambia unasema Musa umepata neema. Kuna neema naitafuta, neema ambayo pamoja na makosa tuliyoyafanya bado wewe utarudi katikati yetu utembee na sisi. Nifundishe njia zako nikujue. Ni kweli nakaaga na we mlimani naomba, na unakuwa unazungumza na mimi kama mtu na rafiki yake, lakini bado sijakujua Bwana. Nataka nikujue, nataka nikujue. Kuna namna nataka nikujue wewe, nifundishe.
Mungu akasema, sikiliza Musa, najua. Unajua Mungu unaweza ukaomba hivi alafu anaangalia moyoni unachotafuta. Anasema najua unachotafuta, uso wangu utakwenda pamoja nao, nami nitafanya nini? Nitakupa raha. Musa akasema usipokwenda huo uso pamoja na sisi usitoe hapa. Musa alikuwa anataka nini? Alikuwa anataka kushikamana na Bwana, sio malaika. Namtaka Mungu peke yake, sio malaika. Namtaka Mungu peke yake, sio malaika. Tunataka tuende na Bwana, sio malaika. Na anaposema ule uso wake, maana yake utukufu wa Bwana utakuwa juu yao, na ule utukufu ukiwa juu yao, ndani ya utukufu watapata raha. Haijalishi wanapita jangwani, lakini wataiona raha ya Bwana. Haijalishi wanapita mahali maji hayapo, maji yatatokea kwa kuwa Bwana yuko katikati yao. Haijalishi wanapita kwenye mazingira magumu, lakini wataiona furaha ya Bwana kwa sababu Bwana yuko katikati yao. Kitu gani Musa alikuwa anadai? Kushikamana. Muulize jirani yako, wewe umeshikamana na nini? Anasemaje? Ha? Anasemaje? Eh? Anasemaje? Umeshikamana na nini? Wewe umeshikamana na nini? Umeshikamana na nini? Mimi nasimama na mtumishi Simfukwe, sio jambo baya akianguka, akikengeuka. Okay, uko karibu na mtumishi, lakini lazima ushikamane na Bwana. Kwa sababu usiposhikamana na Bwana, huyo mtumishi atakapokuwa anabadilika wala hutamsaidia. Atapotea. Lakini ukishikamana na Bwana, utakuwa na uwezo wa kumsaidia. Kwamba Mungu anatuonyesha mbele kuna jambo baya. Badilisha hatua unazotembea, usije ukatuaibisha sisi sote. Makumbuka Daudi alikuwa anaombaje? Anasema unitoe matopeni ili wale wanaokungoja wewe wasiaibishwe kwa ajili yangu. Kuna wakati ukishakuwa mtumishi, kuna vitu utasimama kwa sababu ya watu wanaomngoja Bwana. Kuna wengine wewe unaona tu wanakutizama namna hii unaimba, unaona tu wanakutizama namna hii uko pale, unaona tu wanakutizama unasali KKKT, kumbe kwenye familia yako wanakuona we ni icon, kwamba yule ndio tunamtegemea kwenye familia, yule ndiye. Wewe ukikata tamaa, wale wote waliokuwa wanasema huyu ndiye tunamtizama, kupitia yeye tutamuona Mungu kwenye hii familia, hao itakuwaje kwao? Itakuwaje kwao? Ndio maana binti akiokoka, akiamua kutembea na Mungu, hata kama wengine wanaharibika, wanafanya ujinga, yeye ataamua kusimama, kwa sababu kuna watu wanamngoja Bwana kupitia yeye. Akikwama yeye, hawa wataaibika. Kuna namna huko nje wanasema tuna dada wa kiroho, tuna dada anayemwamini Yesu. Ukipotea wewe, hao wataficha sura zao wapi? Wataficha wapi? Mama wataficha wapi? Shetani anakuja kukurubuni tu, anasema kwani shida iko wapi? We fanya tu mambo kwa siri, nani atajua? Siku yakijulikana, watoto wako wataficha sura wapi? Huko nje wanasema mama yetu ni Mkristo, mama yetu ndio kiongozi wa wanawake, mama yetu najua ndio yuko pale Mpemba KKKT. Wanatamba mtaani. Wengine hata hawajaokoka ni watoto wako, lakini wanasema unajua ili siwezi kwenda nalo kwa mama. Mimi nakutanaga na vijana, unamwambia sasa yule binti uliye naye simpeleke ukamtambulisha, anakuambia we mama yangu wa kiroho, siwezi kupeleka hii ngoma kwa mama, kichwa chake hakijatulia. Yaani anakuambia mama wa kiroho, huyu binti kichwa chake kimeyumba, siwezi mpeleka kwa mama yangu, mama yangu sio wa hivyo. Kwa hiyo anatamba mtaani. Siku huyu mama akianguka, huyu kijana ataweka uso wake wapi? Mmenielewa ninachosema? Shikamana na Mungu aliye hai. Mwambie jirani yako, shikamana na Mungu. Mwambie tena, shikamana na Mungu. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Hebu andika tu hili. Ukishikamana na Mungu atakuwa na wewe kwenye mazingira yoyote magumu na mabaya, Mungu atakuwepo ili kukuokoa. Hiyo ni faida nyingine. Andika Isaya 43 mstari wa 2.
Na Danieli sura ya 6. Ukishikamana na Mungu, Mungu atakuokoa tu. Isaya 43 mstari anasema, ujapopita katika maji, ujapopita kwenye moto mkali, moto hautakuteketeza. Kwa nini hautakuteketeza? Kwa sababu mimi niko pamoja na wewe. Kwa shikamana na Mungu. Kuna mahali wanadamu hawezi kuingia na wewe kwenye moto, watakuacha peke yako, peke yako. Ukiwaambia watumishi nao hawana mzigo hata wa kukuombea, kwa sababu unapita kwenye moto. Ninaeleweka ninachosema? Watakuacha peke yako. Unawaambia niombeni, hawana mzigo. Unatamani mtu angefunga kwa ajili yako, lakini hakuna anayefunga, kwa sababu hapo ni kwenye moto, kwenye moto. Kamuuliza Danieli walipokuwa wanamkamata kumtupa kwenye tundu la simba, hata wale aliokuwaga anawashirikisha maombi walikubali kutupwa naye? Walikubali kutupwa naye? Wote walipiga step nyuma, wakasema wewe tuambie tu tukuombee, lakini hapo hatuendi na wewe, nenda peke yako. Wakakaa nyuma. Danieli anakamatwa mtaani, wanapiga vigelegele, amekoma, alijifanya na Mungu, ana Mungu, wewe ndio mwenye Mungu wewe sasa. Wakaenda kumtupa kwenye tundu la simba wakijua wamemaliza shughuli. Wanasema tumemkomesha, utawakomesha wengine, lakini sio walioshikamana na Bwana. Bwana ataenda nao mpaka kwenye tundu la simba. Wao hawakumjua Daniel, walijua ni kama wanadamu wengine ambao wanamsema Mungu lakini hawajashikamana naye. Daniel alikuwa anatembea na Mungu, anaishi na Mungu, anakaa na Mungu. Mpaka mke wa mfalme mmoja alisema, tumpate wapi mtu kama huyu ambaye roho wa miungu watakatifu wanakaa ndani yake? Sio wanapatikana, wanakaa. Yaani ukitaka kumuona Mungu ukutane na Daniel. Maana yake Mungu anakaa ndani yake. Sio anapatikana, anakaa ndani yake. Wamemshika mtu kama mtu mwingine, kumbe wamemshika mtu anayekaa na Mungu. Wamemtupa kwenye tundu la simba wakijua wamemmaliza, hawakujua Mungu yuko mpaka kule kwenye tundu la simba. Biblia inasemaje ninapomalizia? Akiwa kwenye tundu la simba, malaika wakatokea. Wale wanashangilia na watoto wao wakijua wamemaliza kazi, lakini wasijue kibao kinabadilika. Akiwa kwenye tundu la simba, Biblia inasema malaika alifika pale akawafunga simba wenye njaa kali vinywa vyao. Asubuhi mfalme anaamka. Unajua umemkamata mtu mwenye Mungu, mfalme hakupata usingizi. Hakupata usingizi. Akaamuru sijui sherehe, sijui vyakula wekeni huko, sina furaha. Amekamatwa mtu mwenye Mungu. Asubuhi amewahi. Kwa nini aliwahi asubuhi? Asingewahi siku nyingine tena angesingepata usingizi. Nani hapendi usingizi? Asubuhi na mapema anawahi, anasema Danieli, Mungu unayemtumikia aweza kukuokoa na simba hao. Danieli anamwambia, kwa kuwa nilionekana sina hatia mbele yako e mfalme, na mbele za Mungu aliye hai. Mungu amemtuma malaika ili aje anitoe, aje aniokoe na simba hawa. Kwa hiyo Danieli usiku mzima amekaa, simba wamemzunguka, anawatazama tu, hawana cha kufanya, wamelala pale. Simba ni kama vile walikuwa wanasema, Danieli, tumezoea kula nyama, lakini nyama yako hailiki. Ndani yako tunamuona Mungu, hatukuoni wewe tena. Tunaona aliyetuumba, hatukuoni wewe. Nyama nyingine taweza kula, lakini sio ya kwako. Ya kwako hailiki, hailiki, nyama hailiki, sio nyama ya kawaida. Kwa nini? Ameshikamana na Mungu. Wewe unakata tamaa ukikutana na mabaya, wakati Mungu atakuwa na wewe hata kwenye mabaya. Mwingine amefika mahali mpaka anasema, acha tu nibaki na sali, sioni hata uzuri wa kuokoka. Hujajua tu. Shikamana na Mungu aliye hai. Mungu hatakuacha. Mahali pagumu atajifunua. Mahali watu wanatarajia uaibike, hautaaibika. Hii ndio habari njema ya asubuhi ya leo unapotoka kwenye ibada hii. Hata kama moyo wako uliinama, moyo wako na uinuke. Hata kama nafsi yako ilijaa majeraha, Bwana na aponye hayo majeraha. Inuka na ushikamane na Mungu aliye hai. Hata kama ukitizama namna hii unaona giza kwenye maisha yako, yeye ni nuru, atasababisha nuru hapo kwenye giza. Hata kama Hata kama umesubiri majibu kwa muda mrefu, shikamana na Bwana. Yeye aliye na majibu ya maisha yako. Hata kama umeomba miaka mingi hupati majibu, shikamana na Mungu aliye hai. Ataleta majibu kwenye maisha yako. Simama kwa miguu yako, simama. Simama. Mwambie tena shikamana na Bwana. Mwambie tena shikamana na Mungu aliye hai. Unaweza ukawa very disappointed. Umevunjwa moyo kabisa na mazingira unayopitia. Shikamana na Bwana. Wewe shikamana naye tu. Shikamana. Yeye anayo njia ya kutoka hapo ulipo. Shikamana naye. Shikamana naye. Shikamana na Bwana. Funika macho yako, nyanyua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, niko mbele zako asubuhi ya leo. Nimeinua mikono yangu, ninaomba unisamehe, unisamehe sana juu ya uovu wowote unaouona kwenye maisha yangu. Asubuhi ya leo nanyenyekea kwako. Ee Bwana, ninahitaji kushikamana na wewe. Nisaidie ee Bwana, nisaidie ee Bwana. Nahitaji msaada wako, nahitaji nguvu yako, nahitaji uweza wako kwenye maisha yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninauleta moyo wangu kwenye madhabahu yako, ugange moyo wangu, uponye moyo wangu, yafungue maisha yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nisaidie e Bwana, kuanzia asubuhi ya leo nifanye uchaguzi, nifanye uchaguzi wa kushikamana na wewe, wa kushikamana na wewe. Ninamkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote. Ee Yesu, nisaidie kuanzia sasa kukaa na wewe, kuishi na wewe, kwenda na wewe, kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu. Jiombe, jiombe dakika moja, jiombe. Unaweza ukashusha tu mikono, jiombe, jiombe, jiombe. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, nipe neema ya kushikamana na wewe, na sio kuomba tu, na sio kuimba tu, na sio kukutumikia tu. Nahitaji kushikamana na wewe, nahitaji kushikamana na wewe. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya watoto wako, asante kwa ajili ya watu wako Bwana, ambao asubuhi ya leo umesema na wao. Wewe unajua mahali wanapitia, unajua mambo waliokutana nayo, unajua hali walizo nazo za kiroho na kimwili, unajua maisha yao ya kifamilia na kwenye ndoa, unajua kila kitu kilichoko kwenye maisha yao.